Nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ewe Bwana.
Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Chuki ya ulimwengu. Yesu anasema na wanafunzi wake, na hapana shaka hizi ni hotuba ambazo anazitoa kabla ya kupaa, ni kama anawaachia wosia, maandalizi ya kumpokea Mungu Roho Mtakatifu. Anapowaacha anaanza taratibu kuwaelekeza ya kwamba chuki itakuwepo na watu watawachukia. Kwa maneno mengine ni kama kuhakikishia ya kwamba ulimwenguni watayapata mateso. Tena anajitoa mfano yeye, ikiwa yeye walimchukia, wao ni akina nani hata wasichukiwe? Chuki ya ulimwengu. Na hii ni moja ya changamoto za maisha yetu ya kitawa. Chuki. Kwa nini ulimwengu utawachukia hao wanafunzi? Na kwa nini ulimwengu ulimchukia Bwana wetu Yesu Kristo? Mara zote kwa hulka zetu za kibinadamu, mtu anayesema ukweli anachukiwa. Mtu anayesema ukweli hapendwi. Tufikirie hata sisi katika jumuiya. Mtu ambaye anasema ukweli kama ulivyo, tunampenda? Mtu ambaye hapendi mambo yaliyopindapinda, tunampenda? Kwa hakika tunamchukia. Kwa hakika ni lazima tumuundie njama na tumtengenezee zengwe, kwa sababu hatupendi kupokea ukweli. Na wakati tunawatengenezea wenzetu na visa, kuna wakati mpaka tunawafanya wajisikie wapweke kwa sababu wanasema ukweli. Tunawachukia, tunawapandikizia chuki na hata kuwatengenezea maneno ya uongo, ili mradi tuchafue hata siri zao, tuchafue hata majina yao, tuchafue hata namna yao ya kuishi. Chuki ya ulimwengu. Kristo anawatahadharisha wanafunzi kwamba ulimwengu utawachukia hawa wanafunzi wake. Mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu. Kabla ulimwengu haujatuchukia, kama sisi kwa sisi ndani ya jumuiya, katika maisha yetu ya kila siku tunachukiana. Tukitoka nje ya jumuiya, tukitoka nje ya shirika, tukienda kwa hao ambao tunawatumikia, tunaitwa kwenda kupeleka neno la faraja, neno la upendo, neno la matumaini. Lakini sisi kwa sisi tukichukiana ndani ya jumuiya, sisi kwa sisi tukichukiana ndani ya shirika, hakuna tunachokijenga. Tutoke kwenye changamoto hiyo ya chuki ya ulimwengu, badala yake sisi tukawe mfano bora wa watu ambao wanaeneza upendo, wanaongea lugha ya upendo, watu ambao wanawatia matumaini watu, watu ambao wanakuwa sababu ya amani, watu Ambao wanakuwa sababu ya furaha. Mara kadhaa pengine hata wanajumuiya wengine wanaishi maisha mabaya ambayo hawakupaswa kuyaishi kwa sababu ya chuki zetu, kwa sababu ya visa vyetu, kwa sababu ya visasi vyetu. Leo hii tunapotafakari juu ya changamoto zinazokabili maisha ya kitawa, tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tuondoe chuki zilizopo ndani ya mioyo yetu, tuondoe uchungu uliopo ndani ya mioyo yetu, tukajenge fadhila ya upendo, fadhila ya amani, fadhila ya matumaini, ili tufanye jumuiya kama sehemu ya kila mmoja wetu kufurahia jumuiya, kila mmoja wetu kujisikia nyumbani, kila mmoja wetu kujisikia ni ndoto ya maisha yake ambayo alitamani tangu zamani. Pengine kwa sababu ya chuki ambayo inatawala na kusawiri katika jumuiya, inafanya wengine tujutie hata siku tuliyoamua kujiunga na safari ya wito. Mimi nisiwe sababu ya mwenzangu kuchukia maamuzi yake ya kuwa mtawa. Badala yake niwe sababu ya yeye kufurahia maamuzi yake ya kuwa mtawa. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atuongoze na tusaidie daima, tuondoe chuki baina yetu, chuki baina ya